Kwenye kila majina ambayo tunajiita au tunajipandikisha lazima yawe na maana au tuyatendee kazi. Kwa mfano, kwenye muziki hapa nyumbani Tanzania kuna watu wanajiita majina ya wanyama, wana miili kama wanyama hao. Kuna watu wanajiita majina ya dhahabu, mfano Diamondplatnumz, na kweli ana shine na kung'aa kama Diamondplatnumz. Sasa Afrika tunaye mtu anajiita African Giant, Burna Boy himself. Amejipa hili jina na anafanya kweli tuendelee kumuita African Giant. Burna Boy amefanya show kubwa ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya muziki wa Afrika. Msanii kutokea Afrika akajaza uwanja London, ikawa sold out yote, yani tickets zikawa sold out uwanja mzima. So African Giant Burna Boy ameujaza uwanja ambao kikawaida uwanja huo unaingia watu 60,000 kwa maana ambapo kukiwa na timu zinacheza, lakini kwenye show kama hizi huwa wanaingia watu 80,000. Sasa can you imagine Burna Boy amejaza uwanja wa watu 80,000 kule London, sio Afrika Mashariki, sio Tanzania, sio kwao Nigeria, ni London kwenye uwanja wa West Ham United. Hii ni kubwa kiasi gani? Tudondoshee comment yako kwenye YouTube channel yetu, lakini pia pale kwenye IG page yetu, hebu tuambie hii kwako ni kubwa kiasi gani. Lakini usisahau kwamba very soon pia Wizkid na yeye pia atapata time ya kwenda kuperform kwenye uwanja kule kule mambele mbele. So drop your comment, kibongobongo nini tuongeze? Hatufeli, lakini bado hatujafika pale. What you think, tuongeze kitu gani ili tutoboe tufike kwenye level hizo hapo?